Naitwa Dr. Jackson Kaluzi, ni mkuu wa chuo cha habari maalum. Chuo hiki kipo hapa Ngaramtoni, Arusha. Malengo yake makubwa ni kuandaa wanahabari na pia kuandaa viongozi. Tumechagua makundi hayo mawili kwa sababu kuu mbili. Wanahabari ni watu ambao wanaweza wakabadilisha fikira za watu. Hata kama watu waovu wakipata habari ambazo zimeandaliwa vizuri, habari za maendeleo ya nchi, habari mbalimbali ambazo ni muhimu kwa jamii, wanahabari wazuri wanaweza wakawaandaa vizuri wananchi. Lakini pia katika chuo hiki tuna mafunzo ya viongozi. Tunaandaa kizazi kipya cha viongozi, hasa baada ya kuona hitaji kubwa katika nchi yetu ya Tanzania na hasa bara la Afrika pia. Bara hili la Afrika, bara ambalo ni tajiri sana, lakini watu wake ni maskini. Na sababu pekee inayofanya bara hili kuwa maskini ni kwamba tumekosa viongozi waadilifu, viongozi wanaoweza kutumia rasilimali tulizonazo kwa ajili ya manufaa ya mataifa yao. Sasa kwa kuona hitaji hilo kubwa, tumesema lazima tuanze kuandaa viongozi. Kwa hiyo chuo hiki kinaandaa vijana ambao wametoka shuleni, tunawapandikizia mbegu za uzalendo, mbegu za kuona uhitaji wa kuendeleza taifa letu, ili watakapokuwa viongozi wawe viongozi bora. Lakini pia tunaandaa kozi maalum, kozi fupi kwa ajili ya wale ambao wako tayari katika uongozi. Kwa wiki chache ambazo zimepita tumekuwa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Wengine wametoka mashirika ya serikali, wengine ya binafsi, wengine wametoka hata mashirika ya dini. Lengo letu kubwa ni kuwafunza kitu kinachoitwa transformational leadership, uongozi unaoweza kuleta mabadiliko, mabadiliko ambayo yanaanza kwa mtu binafsi, yanaingia katika familia yake, yanaingia katika jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu hawa ambao wamekuja kwa kozi fupi wanajifunza, ikiwemo kuzingatia uadilifu, maadili katika maisha yetu binafsi, maadili katika kazi zetu, na kufanya kazi kwa ubora kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kozi ambayo ni fupi, lakini inabadilisha fikra za watu, na vijana wengi ambao na watu ambao wametoka katika kozi hii wanaenda mwisho wa wiki hii nyumbani wakiwa na moyo mkuu wa kutaka kuona mabadiliko katika sehemu zao za kazi. Tunakaribisha mtu yeyote kujifunza. Chuo hiki kinakaribisha mtu wa kabila yoyote, wa dini yeyote afike kujifunza. Gharama zetu ni nafuu sana, na kwa wale ambao wako kazini tayari watakaa kwa mwezi mmoja tu kwa mara moja, na baadaye watarudi kwa mwezi mmoja mwingine, na hayo watakayokuwa wamejifunza nina hakika yatabadilisha maisha yao, yatabadilisha kazi zao na yatabadilisha mustakabali wao. Changamoto tulionayo leo ni changamoto ya kukosa maandalizi ya viongozi. Watu wengi ambao wako madarakani wanapenda kubaki madarakani, wangependa hata kubadilisha sera, katiba ili waendelee madarakani, wakasahau kwamba baada ya kuondoka kwao, kama viongozi hawajaandaliwa, hakutakuwa na kazi, hakutakuwa na hiyo taasisi, hakutakuwa na kanisa. Kitu ambacho tunakiona kinakosekana sana ni kuandaa kizazi kipya cha viongozi. Na vijana wengi kwa sababu ya kukosa kuandaliwa, hawaoni nafasi ya kuandaliwa. Wengine wamejibukia tu wakaanzisha kazi zao, wakaanzisha huduma zao. Kwa hiyo leo tuna kila mmoja anainuka, anajiita nabii, anajiita mtume, anajiita vyovyote vile anavyopenda kujiita, kwa sababu amekosa kuandaliwa. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na mchanganyiko sana kuhusu masuala ya uongozi, tumekuwa na mchanganyiko mkubwa kuhusu masuala ya imani. Watu hawajajengwa katika imani sawa sawa, wakaibuka tu na chochote ambacho wamesikia kwa mtu. Mstari mmoja wa Biblia wanaweza Wakawa ndio theolojia yenyewe. Hilo ni tatizo la kutokuandaliwa kwa watu kabla ya kuingia kwenye huduma. Ikiwa kazi itaendelea mbele, ikiwa imani ya kweli itaendelea mbele, lazima tuweke mkazo mkubwa katika kuandaa kizazi kipya cha viongozi. Wote ambao wako madarakani leo waliandaliwa na mtu fulani. Kwa hiyo wasisahau ya kwamba kwa sababu ya kuandaliwa kwao wako madarakani, na ikiwa wanataka kuona kazi inaendelea kwa siku za mbele, kila kiongozi aandae kizazi kipya cha uongozi. Habari Maalum College iko Ngaramtoni, barabara ya Nairobi, ni kilomita 15 kutoka katikati ya mji wa Arusha. Mtu yeyote akifika Arusha mjini anaweza kupata usafiri kuelekea Ngaramtoni na atafika bila shida yoyote. Kwa maelezo zaidi mtu anaweza akapiga simu 0744 90 40 40. Kwetu wale ambao wanasoma, vijana ambao wametoka sekondari wanataka kusoma, wanaweza kutuma maombi yao kwa kuingia katika mtandao wetu ambao ni www.hmc.ac.tz. Hapo kuna maelezo yote, kuna gharama za kozi, kuna application form unaweza kujaza moja kwa moja na itatufikia sisi na tutaanza kupata kukupa maelekezo.